E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Maimartha, Paula na Fahyma. Maimartha, Paula na Fahyma. Maimartha bwana ameweza kuwaposti hawa warembo. Hii ilikuwa ni mwonekano wao wa siku ya juzi kwenye usiku wa Anko T. Hivi ndivyo ambavyo Paula na Fahyma walikuwa wamevaa. Sasa Maimartha bwana amewaposti hapa na kutaka mashabiki zake waongee kwamba ni nani ambaye alitisha zaidi kati ya Paula na Fahyma. Paula na Fahyma, nani ambaye alitisha zaidi? Na Maimartha bwana, Paula amempa A, Fahyma amempa B. Sasa kila mmoja hapa amezungumza lake. Huyu anasema mie ni mweupe but Paula is fire. Huyu anasema kwamba sasa wewe kuwa mweupe na Paula kuwa fire vinahusiana nini? Huyu akasema kwamba tuone kama yaliyomo yamo. Kwa sababu kwamba hapo kwamba sasa usichoelewa hapo ni nini. Kamaanisha kwamba yeye ni mweupe na Fahyma pia ni mweupe, lakini hayuko upande wa weupe wenzake. Anasema hayuko upande wa mweupe mwenzake. Kwa hiyo yeye anaangalia kipaumbele roho. Huyu akaja akasema kwamba li Paula lizuri sana. Huyu akasema kwamba B akona kaushamba fulani hivi kwa mbali, pozi za kushika kiuno zishapitwa na wakati. Kiboko, anasema kiboko yao. Anasema anajiamini na ana confidence. Kwa sababu kwamba wewe acha chuki bwana. Kunjua moyo. Fahyma akapendeza, nguo yake pia ni classic. Paula akapendeza, asema nguo yake ni zile za 35,000 ambazo tunanunua kwamba ambazo tunanunua kwamba ambazo tunanunua kiaina fulani. Ana maana gani? Akasema kwamba sasa kati yako na Mwarandi nani ana chuki? Mwarandi ambaye alisema kuwa Fahyma ako na kaushamba fulani hivi kwa mbali, poze za kushika kiuno zishapitwa na wakati. Haya. Sasa kwamba kama hauna damu ya nguo hata uvae nguo ya milioni 10 hautopendeza. Haijalishi Paula kavaa shingapi ila imempendeza. Angalia hata mtaani kwenu kuna watu hawana hata uwezo wa kununua nguo ya dukani, wanavaa mitumba tu lakini wanapendeza hatari. So huyu hapa amemjibu huyu aliyedai kwamba Paula kavaa nguo imempendeza lakini bei cheap, lakini Fahyma classic nguo ya bei kubwa. So hapa anamwambia kuwa kama hauna damu ya nguo hauna tu, hata uvae nguo ya milioni 10 haikupendezi. Haijalishi Paula kavaa nguo ya shilingi ngapi lakini imempendeza. Huyu hapa anasema kwamba lakini wote wampendeza jamani, ila Fahyma ka design vizuri zaidi. Tuwe tu wa kweli maizangu. Yakasema kwamba roho mbaya tu. Anasema wanaomuonea wivu Fahyma ni wengi sana. Kwa sababu kwamba ifike muda jamani tuweke chuki pembeni. Fahyma kapendeza bwana, hata mtoto aliyezaliwa leo ukimuuliza atasema Fahyma kapendeza. Huyu anasema fact, mwingine anasema fact, kwa sababu kwamba umeongea point sana my dear kabisa. Huyu akasema kwamba kweli kabisa hata ukiwa kwamba kweli kabisa kama hauna damu ya nguo hata uvae nini haikupendezi. Anasema ukiwa na damu ya nguo raha sana ise, kama hauna hauna tu. Kwa sababu kwamba sasa mtu jamani asitoe maoni yake. Yaani mtu akitoa tu maoni yake basi ni chuki. Anasema umekula kweli my dear. Kwa sababu kwamba maoni, yani unampangiaje mtu cha kuongea? Yeye kaona alivyoona na wewe umeona ulivyoona. So usiseme eti chuki, maana kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake. Ni vile kwamba vile ulivyoona au kuhisi my dear. So hapa amemjibu huyu aliyedai kuwa wote ambao wanamsema vibaya Fahyma ni wanachuki binafsi. So hapa anasema kila mmoja na maoni yake juu ya mtu. Sasa kwamba anasemaje? Anasema binti Fahyma kanoga sana. Huyu anasema Fahyma, mwingine Fahyma. Huyu hapa anasema Paula, mwingine Fahyma. Anasema kwanza anageuka bila kuyumbayumba na rangi inachangia. Kwanza kwamba sio kugeuka tu, hata kutembea hajui Anasema usitulishe matango poli. So yeye hapa amemkataa kuwa Fahyma sio kigweka tu, hata kutembea penyewe hajui. Sasa Paula amependeza sana, simple alafu classic, hana mambo mengi, anajua watu hawajui au simple. Sasa same time kwamba anajua watu hawaujui usimple. Same time unakufanya unique sana. Unajua watu hawaujui usimple same time au kuonyesha kwamba sometime anasema unakufanya uwe unique. Huyu akasema kwamba kweli kabisa Paula akapendeza. Huyu anasema Fahyma, huyu anasema Paula. Kwa sababu kwamba hivi Mai unakuaga busy na mumeo saa ngapi? Huyu anasema kwamba itakuwa kaachika labda. Kwa sababu kwamba hakuna msanii wa kike anayemfikia Paula. Anasema she is a natural body, kinanda, jicho mashallah, anakosa tu kitu kimoja, dira la Idi, kwamba anakosa tu kitu kimoja, dira la Idi kutoka kwetu. Okay. Huyu akaja akasema kuwa Paula mzuri bwana, kama wewe ni shabiki wa upande wa pili huwezi kugonga like hapa. Sasa nilikutana na Paula live jamani, ni kazuri sana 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 sana. Kwa sababu kwamba Paula ni peace bwana. Paula ana jiumbo kwamba Fahyma ni peace bwana, Paula ana jiumbo fulani hivi la ovyo. Huyu akaja akasema du. Huyu akasema kwamba anasema kapimwe macho wewe. Kwa sababu kwamba Paula ni mzuri sana, mwili ni mzuri na umbo pia limemkaa, upaja mguu kwamba upaja mguu wa moto kweli kweli. Wanaume wenye kwamba wanaume wenyewe sie tuna wivu. Anasema ila hana fito, kwamba ila hana fito. I say, anasema mtoto amenyooka, lips za uhakika. Anasema wewe unaweza wakilisha taifa ise.